Ũcio weitire etwo nĩ mũthuri wa kĩmaraya. Anyway, so Rish Kamunge ameshikwa. Rish Kamunge ni nani? Kuna watu wa state. Unajua kuna watu wako huku state na hawajuagi hizi news. Mimi nitakuwa nawaletea hizi news na mimi huwaletea all the time hizi news kwa sababu news ni vizuri kujua mtu mwenye unadeal na yeye. Rish Kamunge anaitwa Maria. Maria ameshikwa. Maria ni mwenye alikuwa anapeleka watu Malaysia, anapeleka watu, anawaambia watu eti nurses. Hey, huyu hata alikuwa na uongo mwingi sana mpaka akashikwa na demo alikuwa anaitwa Ciara, akaambiwa wewe subutu na ukae on your lane, kwa sababu hakuwa anajua nini. Alikuwa anasema nurses nawapatia visa na nurses nawapatia job America, na waorganizia job, mnapata job America, mnapata job Canada, mnapata job Dubai. Alikuwa anadanganya Wakenya, na Wakenya wanapenda sana kuwaste pesa zao kwa sababu Wakenya wanapendaga sana kutoroka Kenya. Sasa hata hawajuagi ni mwenye wa ukweli ama ni mwenye wa uongo. Sasa Rish Kamunge ameshikwa na hiyo agency yake, ameshikwa, alikuwa na agents Nairobi, akashikwa kwa sababu sasa ameibia watu wengi pesa. Alafu sasa nikuulize, Rish Kamunge leo nimeona anatolewa na 500. Anatolewa na 5 million. Anatolewa kwa nini, kwa jela na 5 million. Ujue Rish Kamunge atapata hizo 5 million. Atapata hizi 5 million za kutolewa jela. Sasa badala ya kutolewa jela, mi swali yenye naulizaga watu ni badala ya kutolewa jela na hizi 5 millions, si aende nini apatie hao watu wenye ameibia hizi 5 million, kwa sababu anatolewa jela. Guys, anatoka jela leo leo ama kesho na 5 million. Bodi yake ni ya 5 million na atatoka jela. Ni kama Waititu. Waititu anatoka jela na imagine atatoka na pesa. Atatoka na kama 20 million. Atapatiana watu wapatiwane 20 million na atoke jela. Huyu Rish Kamunge anatoka na 5 million. Hizi 5 million kwa sababu zitapatikana za kumtoa jela, mbona sisichukulie hizo 5 million watu wenye amekopa ama watu wenye ameibia warudishiwe hizo 5 million? Guys, sometimes ni lazima tufikiriage. Wakipatiwa board nani, judge anastahili hiyo board yake akiweza kulipa hizo pesa zichukuliwe zipatiwe watu wenye wameibiwa, kwa sababu nyinyi wa Kenya mnapenda kuibiwa sana, mnapenda kuibiwa sana. Mimi sijui kwa nini mnapenda kuibiwa hivi, na watu wa Kenya huwa wanakuibia hata kama wamekuangalia hivi. Na Mkenya anaweza lia, my dear, anaweza lia mpaka umpatie gari yako, kama Obinna, Oga Obinna. Oga Obinna, mimi natafuta chali kama Oga Obinna, mimi nataka chali wa pili kama Oga Obinna. Oga Obinna aliachwa na nani? Tumetoka kwa Kamunge. Oga Obinna aliachwa na demu yake alikuwa anaitwa Liz. Alikuwa anaitwa Liz nani? Liz Magana. Akaachwa. Sasa Oga Obinna akamwachia V8 Rage. Akamwachia V8 yake na akamwachia vitu za hao na akamwachia mpaka vitu zote za hao, akamwachia mpaka masufuria mpaka masahani, akamwachia na akamwachia hao na akamwachia nini ng'ombe na mbuzi na akamwachia mpaka kuku. Kai, mimi machali kama hao hata wanapatikana wapi, my dear? Machali kama Oga Obinna wanapatikana wapi? Lakini na yeye Oga Obinna hakuwagi na bahati, guys, hakuwagi na bahati na hii relationship. Huyo Liz angekuwa na mimba, na Liz anakaa hata sijui penye anakaa, yani demu wa Facebook anakaa vizuri kuliko huyo demu. Mimi kusema ukweli anakaa vizuri demu wa Facebook kuliko huyu Liz. Huyu Liz. Sasa Liz, ukisikia jina Liz, jina Liz inakuwa ni hatari sana, na niko na kazi yangu na naitwa Liz. So anyway, so sijuagi demu wa Facebook hata alikuwa anakaa vizuri. Huyu naye hatuliagi, hatakagi watu weusi sana, anataka watu weupe. Na nakwambia men wenye wanapenda watu weupe kama sisi, tutawaonyesha mambo. Watu weupe kama sisi kwa sababu wanafikiriaga ni weupe, wanaweza pata machali, wanaweza chekeshwa, wanaweza fanyiwa hivi. Tunakuwa na maajabu sana na tunakuwa na demand. Hata heri kuchukua mtu mweusi. Ndio maana nikachukua kichali keusi because mimi singetaka kushindana hapa na Hernandez. Singetaka kushindana hapa na Hernandez na akina Adriani na akina Ramon hapa. Mimi ndio maana nilienda nikachukua kichali keusi kwa sababu sikuwa nataka kubishana na watu wengi. Sasa mimi ni mweupe, nilikuwa natafuta kichali keusi. Keusi kinakaa sura baya kabisa. Sasa lakini bwanangu hajakaa sura baya sana, lakini sio sura Sura sio sura baya sana, lakini heri hii. Oh, mi nakwambiaga demu weupe kama mimi, madem light skin ni wabaya sana, wanakujaga na demand zao, wanakuwaga mpaka alafu hawaendagi nje bila makeup, lazima uwapatie makeup ndio waweze kuficha hizi vitu za black huwa tunaficha huku ficha. Mtu mweusi ukichukua demu mweusi, demu mweusi hata akajipaka makaa huwezi jua kama ni mweusi ama ni mweupe. Demu mweusi akajipaka kapowder tu hivi anakuwa sawa. Demu mweusi ana unajua mademu weusi mpaka huwa wanauzwa huku Amerika. Nyama za demu weusi zinauzwa kwa sababu hiyo melamine ni poa sana, hiyo kamo ni poa sana. Demu weusi anakuwa na demand, my dear. Ni nyinyi tu hamjuagi, mnaendea hawa mademu weupe weupe, mutalia na hii moja, mkishika hii ingine. Ndio maana mimi na hata nikiona brother yangu na demu weupe, ni brother yangu mmoja amebaki, nikimuona na demu weupe namwambia no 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 no, nitamwambia utamuacha. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea na brother yangu hata ako hapo, ako hapa anaitwa P. Nikamwambia wewe, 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 mimi sifichiriagi uongo. Mimi sifichiriagi uongo. Huyo brother yangu amekaa sana bila kuoana. Amekaa sana bila kuoana na nikamuona na demu mweupe juzi. Juzi. Nikamwambia huyo demu wako niweke kwa speakerphone nimwambie utamuacha. Akaniambia wewe unakuagaje wewe? Hata unaweza nihaibisha. Unakuagaje unaweza ambia demu yangu hivi na tumedate kama 3 weeks. Nikamwambia mweke kwa simu. Nitamwambia utamuacha. Wewe huwezi tulia na demu mweupe wewe. Wewe huwezi tulia na demu mweupe wewe. Wewe huwezi. Akacheka cheka akasema akaenda mbali na huyo demu. Lakini mimi nilikuwa naambia na huyo demu nikamwambia niambie Facebook page yake ama Instagram. Akakataa. Akakataa kuniambia. Nilikuwa nataka kureach on that girl. Nimwambie save your life my dear. Save your life. Huyu brother yangu atakuacha. Atakuacha. Mabrother zangu hawaoagi mademu weupe. Wanaoaga mademu weusi na wanaoaga na wanapenda sana wakabila, wanapenda sana wakabila. Nikamwambia hivyo. We, nikamwambia kama aende kwa demu mwingine hapo alikuwa Mera. Mera. Si mimi napenda huyo Mera sana. Napenda huyo Mera. Mera inajua kupika samaki, nampikia kamongo. Kamongo ni mara ya kwanza kukula kwa brother yangu. Hiyo Mera ni nzuri sana na iko na mateke, na mateke. Mateke ni hizi totally. Unajua sisi Wakikuyu tunakuwa na miguu kuku. Miguu za kuku kama mimi miguu zangu ni konda sana, zinakaa kama ostrich nikitembea hivi. Sasa ako na hizi zinaitwa kwa nini guys? Hizi zinaitwa kwa nini? Totwero toto twe haha thĩ twĩtagwo ndũ. Twero tũtũ twĩ hau thĩ. Anyway, nĩ ndĩramwĩra oe mera, mera nĩ njega. Mera ĩngĩkĩrũa, mera nĩ cirũaga. Mera cikoragwo ciganĩte ũũ no cirũe, no cikũgũthe gĩkundi. You know, it is what it is. But anyway, guys, yeah, sasa Oga Obinna ameachwa, ameachana na huyu dem ni yeye alimwacha na akamwachia mpaka V8. Guy, Oga Obinna, si uniachie V8 my dear. Guy, yaki Oga. Oga Obinna, baby, baby. Mimi nitamwimbia, mimi mpaka naweza ibia Oga Obinna. Mimi naweza mwandikia mpaka songs. Naweza mwambia mpaka song. Ai jana, ina jana tuwe tukiimba na wewe. Guy, Oga Obinna V8. Ah, unamwachia tu just like that. Anyways, machali wenye wanakuwa sasa wewe unaachaga wana nini? Guy, wewe mkiachana na bwanako, mkiachana si hata bwana, wewe ukiachwa na boyfriend. Mimi nilikuwa naachwa bila anything, nilikuwa naachwa na underwear zake kwangu. Mimi machali mwenye aliniachaga one day kwa mataa, aliniacha na underwear zake kwangu. Hata haezi akaniachia ka V6 ama kale katriza kadimiwa, kadimiu. Haezi hata kaniachia dimiu. Ananiachia ma underwear na mashati za zamani, mashati za zamani. Guy, ile tuletigagirwo no V8. Sisi tutaachiwa na nani V8? Kama wangu aliacha maunderwear. He, na kwanza hiyo underwear moja ilikuwa imeraruka hapa kwa matako. Sijui kama alikuwa na nyamba hivi mshuto inaenda hivi. Anyway, Oga Obinna my dear. Wengine wetu hata hawaachiagi underwear. Heri hata mimi niliachiwa underwear. Anyways, haya huyu mwingine ni Kapunye. Ngojani niwaambie kitu. Ngojani niwaambie kitu. Kapunye, what is Kapunye? Nataka niwaelezee kabisa what is Kapunye. Kapunye ni kama ile nguruwe nilinunua Saturday. Hiyo ndio Kapunye. Kapunye ni mtu mnono kama mimi. Unaona hizi? Unaona kama hizi manyama zangu zimeanza kutokelezea huku, zinatokelezeaga huku sideways. Hii ni kumaanisha niko Kapunye. Hii ni kumaanisha niko Kapunye.
Manyama zinatokea, niko kapunye, niko kapumpum, niko kapumpum, ndio inamaanisha niko kapumpum. So anyways, sa mimi katika prika prika zangu nikaenda Rodeo Austin, right? Kwenda Rodeo Austin nikakutana na watu wakiuza ng'ombe, wanauza mbuzi na wanauza nguruwe. Mi nikaona nguruwe Kapunye, nikasema hata mi nitaita Diana. Mimi nikaita hiyo nguruwe Diana Rose Kapunye. Mimi sasa kuita hivyo nikasema, this is my Diana Kapunye, Kapunye, yes. Kwa sababu kalikuwa kanono wewe, kalikuwa kanono kapumpu, lakini sasa huyu unajua huyu Diana wa ukweli ame lose weight. Sasa hata sijui kwa nini anasikia vibaya. So mimi nikaeka kwa TikTok nikasema, guys, I just bought a pig Kapunye, na nikaita Diana Kapunye, na kako hapa na kanachijua Friday leo by 8 in the morning nilikuwa kichijio ya nguruwe. Tukachijiwa na sasa nyama ziko kwa garage, kwa fridge. Hii month yote nakula pork. Huku hakuna shetani anaweza ingia, majini haezi ifikia kuingia kwa garaji yangu. Zinashindwa na hizo pork. Kwa sababu unajua majini mashetani hazipendagi kuja kwa nini? Kwa mahali pako na pork. Sasa huku mashetani, mimi na mashetani ni bye bye, kwa heri, bye bye, kwa heri, bye bye. Anyway, Kapunye wangu ako kwa fridge. Sasa mimi Diana Rose akakuja akasema, Sugashimbi. Na ujue Diana Rose hujui jina yangu vizuri, Gashambi ni Gashambi, sio Geshembi. Sugashimbi. Hebu toa huyo Diana Rose Kapunye. Hata nimeregister hiyo name Kapunye, na mimi nikamwambia Punye, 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 Kapunye, Kapunye. Akaniambia nitoe hiyo video. Sasa nikamuuliza nitoe video, who are you? Nikamwambia who are you? Kwani huonagi video zile nzuri, unaonaga zile baya? Wewe Kapunye. Alafu kitu moja hakusema, nilimuita motherfucker mingi na nikamuita bitch ass home motherfucker na nikamuita niache tafadhali sana. Kapunye nilimtukana karibu achomokwe na nguo, kwa sababu mimi hakuna mtu anaweza kuja kwa mtandao wangu aniambie nitoe video kwa sababu nimeita Kapunye. Na ujue kuna watu wengine walikuwa wanaita pig zao Timothy, kuna ingine inaitwa Josephat, kuna ingine inaitwa Diana. Hiyo pig nilinunua ilikuwa inaitwa Diana, nikaiweka Rose Kapunye. Nikaiweka Rose Kapunye. Sasa akasema hata yeye aende anunue mbwa aiite Sue. Nenda ununue mbwa uite Sue uone kama nitastuka. Mimi sitastuka. Huku Amerika kuna kuwaga na majina nyingi za ng'ombe. Hata hii mjurusi naweza hii. Hii sasa hata hii ya Otuma ilikuwa inaitwa Otuma, Otuma. Alafu akasema eti mimi nilimtukana na kuma. Nilimtukana ati na kuma yake. Ati niliambia ati kuma yake inaenda na inaongea huko ati inasema Otuma. Hiyo kuma yake. Hiyo kuma yake guys. Hiyo kuma yake alisema kuma yake itaongea. Imagine wewe ukiwa kwa nini kwa grave usikie Otuma, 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 alafu uangalie ukute ushindwe nani anaitana huku, nani anaitana huku usiku wa manane, ukute ni kuma ya Diana Rose, ukute ni kuma ya Diana Rose inaitana Otuma. Wewe uniambie unaweza stuka? Usiniambie huwezi stuka ukikuta ni kuma inaitana Otuma, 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 Otuma. Kuma. Yaani kuma yangu kama hii nitoe ianze kutembea huko, itembeage huko, itembeage huko na Otuma ikisema Otuma, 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 Otuma. Eh? Anakuja kusema eti ni mimi nilisema eti kuma yake. Ni yeye mwenyewe, na nikamwekea hiyo video clip yake aone kuma yake ni yeye alikuwa anasema ati itaongea. Kuma gani huwa inaongea? Kuma gani huwa hayo inaongea Diana Rose? Mimi Diana Rose, tafadhali. Ulitukana Akothee akanyamaza. Ukatukana Nyako akanyamaza. Demu wa Facebook, sijui watu wangapi umepeleka jela, sijui ukaitia immigration Damaris. Unaitania mpaka watu immigration. Unakuja kuambia watu eti uko na lawyer. Mwambie huyo lawyer wako nimemuita motherfucker, mwambie ni asshole. Mwambie lawyer wako ni asshole, akuje nimnyandue, nimpatie kidudo aweze kujinyandua na kujisafisha kuma yake. Mwambie nimemuita hivyo. Mwambie nimemuita hivyo. Ndio sasa tujue venye utaendelea. Unakuja hapo. Ha?
Kutudanganya, kutudanganya. Every time unakuja hapo kuambia watu, ah, my lawyer say this, my lawyer say, my lawyer my asshole. My lawyer my ass. Nakuja hapa kudanganya watu ati hapa my lawyer say this, my lawyer told me to text her, my lawyer told me to do this, my lawyer my ass. Mwambie nimemuita ass huyo lawyer wako, nimemuita asshole. Ufanye venye unataka, ĩka ũrĩa ũrenda, ĩka ũrĩa wendaga gwĩka, fanya venye unataka kufanya, my dear. Eti alafu mimi nimepeleka watu wengi sana jail, nimepeleka watu wengi sana jail. I have a court, I have a lawyer. Nipeleke, ni oyo, mimi niko hapa, nipeleke. Nipeleke Diana Rose. Unakuja hapo bila meno kama kibogoyo na tunajua unabetoa meno kwa sababu huku Amerika watu huwa wanatoa meno kwa sababu wasuck dick vizuri. Unatoa meno alafu unakuja hapa na unatoa meno ndio uweze kusuck hiyo dick za hao watu vizuri. Meno zako huna meno, wewe ni kibogoyo. Unakuja hapo ukiwa kibogoyo, unakuja hapo kutudanganya ulitoa meno kwa sababu ya kupenda kwako na sio kupenda kwako. Diana Rose, usiniletee tafadhali my dear. Hii ndio inakuwa platform yangu. Na mpelekee Diana Rose, mwambie I don't give a fuck, I don't give a shit, I don't give a hook. Mumepelekee hiyo na mwambie nimemuita asshole, asshole, bitches motherfucker. Who do you think you are? Ati toa hiyo video. Mimi nitoe video yangu kwa nini wale yangu? Kwani who are you? Who are you? Hey, who are you? Kwa sababu nimeita pigi yangu Kapunye. Wewe ni wewe Kapunye tu. Wewe ni wewe Kapunye. Hujuagi hata hiyo jina ilikuja na Githaiga. Hujuagi hiyo jina ilikuja na Githaiga na anaitwa Kioi. Ilikuja na Kioi na Githaiga. Na Kapunye sio jina ya nini? Sio jina ya Kijaluo tafadhali. Kapunye ni Kapumpu. Na wewe kama unataka kujiita Kapumpu, jiite Kapumpu. Who give a fuck kama unaitwa Kapumpu? Who give a fuck kama unaitwa Kapumpu? And nobody give a fuck. Usituletee, mi hutaniletea my dear. Kamwe, kamwe, kamwe. Na ngojea unitukane tu hivi. Unitukane hivi tu. Hey, uone fireworks. Uone fireworks. Mimi sio kama kai, unatukana watu mpaka dragon. You are the biggest bully. You are the biggest bully kwa TikTok Kenya. Biggest bully. Na unakuja hapa. Hata mtu kama Damaris angekuwa na hizo pesa za kwenda kusafu wewe, ungesafiwa vizuri sana. Kama Damaris angekuwa na makaratasi, sasa ndio amepata makaratasi. Otherwise ukitukana mtu mwingine wa Amerika na hizo bully zako ukimbully, anaweza kupelekea. By the way, Pennsylvania bullying is a no-no go zone. Ukibully mtu unaweza wekwa ndani. Sana hizo bullying zote umebully hapo watu na ni nyingi hata zaidi ya zenye nilikuwa nazo hapo. Ukapelekwa jela, unaweza pelekwa jela na hayo. Mi sina time. Mi sina time. Mi tunang'ang'ana hapa hapa kwa uso wa kitabu. Tunang'ang'ana hapa hapa kwa uso wa TikTok. Tunang'ang'ana. Mi sina time ya kwenda kukuitia ati watu unaitia watu immigration na unakuja hapa jana kusema eti watu wenye wananitia immigration, watu wenye wananitia immigration. Guys, you need to stop it. You need to stop it. Matiti zikiwa zimesagi kama za nguruwe yangu na huna adabu. Unakuja kusema hapo eti watu wanakuitia immigration na ni wewe unakuwa wa first kuitia watu immigration. Unaitagia watu immigration kwa nini wewe? Hata huna adabu. Na wewe ukiitiwa immigration unakasirika. Wewe ukiitwa pig unakasirika, na huku ulikuwa unaita na watu, unaita watu majirafu na unaita watu manini maprukenge na unaita watu, yani unaita watu kila kitu iko kwa hii dunia. Na wewe ukiitwa pig tu, ameniita pig, ameniita pig. Pig mkwache wewe, Kapunye. Tafadhali sana usiniletee hapa. Anyways, that's all I have for today guys. Lazima niwaambie kitu moja before nitoke guys. Ngojeni sasa niweke hizi kwa sababu hii inaweza rekodiwa. So guys, on the 7th of June, 7th of June, msikie masikio. Na kama uko na mtu wako ako Seattle, kama uko na mtu ako Seattle, Dallas, California, kama Boston, kama uko na mtu wako ako huku Amerika na yeye ni Mkikuyu, Mkikuyu atiriri, mundu wothe uĩ ndina nĩ ndũ, ndina, ndina, ndina. Munaitiwa sherehe kubwa sana inaitwa Gemi.
Inaitwa Gemi na itakuwa Seattle. Gemi kama yenye ilifanywa Kenya inakuja Seattle on the 7th of June. Mnasikia? 7th of June mnaitiwa Gemi Festival. Gemi Festival itakuwa June 7th kule Seattle. Watu wa Seattle, tafadhalini nawaomba sana, chukueni off on the 7th of June. Mchukue off, mkuje tusikie, tutafute watoto warusi wenye alijinyonga alipoitwa na bwanake malaya. Thuci ucio weitire etwo nĩ mũthuri wake maraya. Tusikie Musung'wa, tusikie Mwoboko, tusikie Munyong'oro, tusikie Minyongoro na Milipende. Guys, on the 7th of June mumeitiwa wote Seattle Gemi Festival kama yenye ilifanyiwa Kenya, yenye ilifanywa Kenya. Kama uko Dallas, kama uko California, lipa tiketi yako please, lipa your ticket uende Seattle. Saa hii ticket nimeangalia ziko 146 na kutoka huku Austin ziko $200, ziko $200. Mapema ndio best guys, mapema ndio best. Chukua tiketi yako ya $200, $150, ulipe saa hii, ulipe ya 7th of June. June 7th tunaenda gari zote, ama kama una drive jitayarishe ku drive that day. Tunaenda wote wote kwa mutaratara mutaratara tuikũrũkĩrio nginya Seattle. Sa watu wa Seattle, chukueni off. Kama wewe unatekea ya wagonjwa ama walemavu ama vibogoyo, chukua off that day. That day ni 7th of June. Gemi Festival in Seattle. Gemi Festival in Seattle. Tutakuwa na waibaji different kama Samidoh, Waithaka wa Jane, tumwetereire aheo visa. Alafu tutakuwa na waibaji wengi sana. Na DJ wengi sana watakuwa wamekuja kutoka Kenya. Penye tu uliona Gemi ya Kenya ilikuwa Gemi ya ukweli, ndio itakuwa hivyo hivyo Seattle. Kutakuwa na nini? Kutakuwa na muratina. Muratina, kama hujai chukua ama taste muratina, utakuja kutest muratina Seattle. Kama hujai taste bia za mike, zinaitwaje? Kegi, utakutana na kegi huko Seattle. Kama hujai kula sausage za Kenya mpaka unasikia umeshiba, utakuja ukule sausage za Kenya, samosa na food zote za Kenya zitakuwa huko. Kama unataka vendor, kama unataka vendor ya that day, onana na hiyo namba nitawapatia hapo. Anaitwa Masikio, Kai ndiganĩirwo etagwo atĩa? Oh, Sikio Walimuru, Sikio Walimuru ama Shiro, nitaweka namba zao hapo, unaweza wafikia. Nitaweka mpaka flyer, unaweza wafikia kama unataka kuvend ama unataka kuwa na vendor table, umreach on him. Alafu ni bei ya chini sana, sio kama zile bei za sijui 300 sijui 500, bei yake ni reasonable. Kama unataka kwenda Gemi Festival in Seattle on 7th of June, tafuta nguo ya Ukikuyuni ama kitenge. Kuja huko ukiwa na makala za maajabu za maajabu maajabu, mpaka makala zingine hatujaiona ama hatujaisikia, hajaifikiriwa na mtu. Kuja na makala zote za Wakikuyu, za nguo za Wakikuyu, na nguo za Wakikuyu bado zitakuwa zinashonwa, lakini sasa nimekuambia ahead of time, sonesha nguo yako ya Ukikuyuni mapema ndio best. Kuja tusherekee Gemi Festival on June 7th in Seattle. Okay. Na ni hayo tuko sasa, na wapenda wote, na nitawekea namba ya Veda hapo, anaitwa Sikio Walimuru. Sikio Walimuru ako kwa TikTok, Sikio Walimuru ako hapo kwa Facebook, na ni waame guys. Kama hey guys, kama unataka chali waame, anakuja na the whole army guys, ni waame guys. Huyo Sikio Walimuru ni waame, anafanyaga kazi kwa army, ni muame, ni mjeshi. Thank you for our service sir, thank you. Sasa anakuja na ni yeye ana host hiyo kitu, ni waami. Sasa anakuja na jeshi, jeshi yote. Tafadhali usituletee hata jeshi kama sio Wakikuyu. Sisi kwanza hatutaki majoro wakuja huko wawe wakikufa kufa wakitunyandua, hatutaki majoro. Tafadhali sana, Sikio la Walimuru, na kuomba sana katika jina la Yesu, tuletee wazungu, Tuwa change tu wakiwe Wakikuyu, tumuite tu Josephat, tumuite Njunge, tumuite Nyeki, Nye, Nye, Nye Waru, tumuite hizo majina zote. Tafadhali tunaomba sana watu wenye, kwa sababu uko kwa army, tuletee majeshi wazungu, majeshi wazungu na waniga maniga huko, na utuletee pia wa kutoka Ghana na Nigeria, mudigo midigo zikuje zimesimama hivi, kwa sababu sasa watakuwa hata unajua majeshi wapatagi every day, na wakipata pengine wamekaukiwa, especially kwa wenye wako deployed. So wakifika tu hivi uwalete gemi huko festival ndio tuweze kushirikiana na wao. Hata mimi sikuji na bwana, mi nataka mjeshi ndio akuja hapo aseme hule hule wa, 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 we, ha, hu, ha, hu, ha, hi, here. Yeah. Anyways, that's all I have for today, guys. Nawapenda sana. Mzidi kupendana. Leo ni Friday, raha jipe mwenyewe, raha jipe mwenyewe, my dear brother and sister. Otherwise ukikosa raha utakuwa kama Diana Ross, ushidage live kwa TikTok 24/7. Sasa ushidage na imagine uko America. Kama raha hutapata, jameni, wacha kuwa miserable, wacha kuwa miserable. Ushidage life all day, all day, kutoka 24/7, kutoka asubuhi mpaka jioni. Ni kuonyeshana wewe huna maisha. Wewe huna maisha, maisha yako ni miserable. Yani wewe uko miserable, unataka tu masengenyo. Tafadhali sana, chukua break, my dear. Nenda ukunywe margarita, nenda ukunywe ka wine, nenda at least uenjoy, enjoy, enjoy when you can, my dear. Ndio nakwambia usipoenjoy matiti inasag, meno inatoka, yani sura inaharibika, yani unakuwa na stress, unakuwa na depression. Tafadhali sana usikuwe hivyo, my dear, usikuwe hivyo, usikuwe kama Rusi, guys, usikuwe kama hivyo. Tafadhali nendeni muenjoy maisha to the maximum. Life is too short. Mnaona venye watu wanapigwa na stroke kwa sababu ya kufanya kazi kwa nursing home 24/7. Unafanya kazi, unafanya kazi. Ukifanya kazi hivyo, few years ago unapigwa na stroke, unakuja huku ka na stroke na ni kwa sababu ya kufanya kazi. Badala ya kuchukua off, uchukue off, ukuje uenjoy maisha. Life is too short, my dear. Na ninawapenda sana, na especially watu wenye wako single. Watu wenye wako single, wacheni kufanya kazi hivyo. Wacheni kufanya kazi kama pundamilia. Yaani kila time uko kazi ama uko live. Uko live TikTok 24/7. Nini unafanya live 24/7, my dear? Si uende ujitekie care. Enda ulale, my dear. Mimi naambiaga watu, just go ung'orote kama uko off. Ng'orota usingizi mpaka useme, "Oh, I'm good in bed. Hey, today I was good in bed. Today I was good in bed." Oh. Ulale kama huna kazi ya kufanya. My dear, kuna time nalalaga hivi, nalala tu hivi, nalala tu hivi kwa sababu ya kuenjoy, ama ufanye kitu unapenda. Fanya kitu unapenda. Mi napenda kujishonea nguo. Hata nikishona mkono mmoja ikiwa kubwa kuliko ile ingine, at least napenda kutailor, napenda kushona nguo, napenda kujishonea nguo. Nanunuaga material all the time, Amazon nini, napenda kujishonea tuguo tu hivi. Ndio ni pastime. Tafuta kitu unaweza fanya, my dear. Iweze utakuwa na depression hapa. Utakuwa hapo, utakuwa unakuja hapo unasema Surashabi, why? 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 Hey. Huh. Anyways, love you guys.